Kuwahamasisha wanafunzi kupata ujuzi katika mambo mbalimbali yanayotokana na kazi za nje ya darasa ni mojawapo ya lengo kubwa la Uwezo Award, mradi unaoendeshwa na Great Hope Foundation katika shule za sekondari. Mradi huu ni mashindano ya wanafunzi kutumia uwezo ama vipaji vyao kutatua changamoto mbalimbali za jamii inayowazunguka. Tuliitembelea shule ya sekondari ya St. Augustine ambayo ipo wilaya ya Temeke, eneo la Buza. Shule hii ilifanikiwa kushiriki katika Uwezo Award kwa miaka yote miwili, yaani mwaka 2016 na 2017, na wakafanya vizuri sana na kushinda tuzo. Kwa mwaka 2016 walikuwa washindi wa pili kati ya shule 20, na kwa mwaka 2017 shule hii ilikuwa shule ya sita kati ya shule 50. Je, wanafunzi hawa walifanya mradi gani uliowapa ushindi?
Mwaka jana tumefanya project mbalimbali ikiwemo kilimo. Na kilimo chetu tulichokifanya ni kilimo cha mboga mboga, cha uzalishaji wa mboga mboga. Na kilimo kile sio kilimo cha kisasa bali ni kilimo cha asili. Kwa maana ya kwamba hatutumii kemikali za viwandani bali tunatumia vifaa vya asilia. Kama ni madawa basi ni madawa ya asilia ambayo yanatokana na miti dawa kama miarobaini, milonge, mipera, miembe na kadhalika. Projekti hiyo imetusaidia na imetuzalishia kiwango kikubwa cha pesa kufikia takriban 850,000, ambazo pesa hizo, nusu ya pesa hiyo tumetengeneza bwawa la kutunzia maji kwa ajili ya umwagiliaji wa mboga mboga zetu mashambani. Baada ya kuona kwamba kutegemea matenki ya shule hayatatutosha kwa matumizi ya ndani ya shule na matumizi ya shambani. Kiasi kingine kilichobaki kwa kusaidiwa na kiwango baadhi ya pesa katika bodi ya shule imetusaidia kurekebisha jiko la shule yetu, ambapo tumetengeneza jiko la kisasa na lenye ubora na linalodumu zaidi ambalo linatumia kuni chache na matumizi makubwa. Mwaka 2016 tulifanya miradi mbalimbali pia ikiwemo kuanzisha mradi wa kuku pamoja na ukataji wa mbao. Katika shule yetu tulichukua miti michache tukaikata, tukachanja mbao, tukarekebisha maabara ya kompyuta na pia library au maktaba, ambapo tulikuwa hatuna kabisa meza wala hatuna viti katika maktaba yetu. Pia hatukuwa na viti vya kutosha katika chumba chetu cha kompyuta. Hatukutumia pesa sana. Pesa ambayo tuliipata kidogo, ambayo tulipata katika talent show, ambayo tulianzisha tamasha la muziki, na katika tamasha hilo ilikuwa kila mtu ili uingie lazima ulipe kidogo. Kwa hivyo kile tulichokikusanya katika ile talent show tukatumia kumlipa yule fundi ambaye alikuja kukata mti, kwa sababu mti ulikuwa shuleni kwetu.
Jambo gani kubwa wamejifunza katika kushiriki mradi huu?
Jambo ambalo nimejifunza ni kutunza mazao ambayo tumeanzisha hapa shuleni kwa kutumia madawa ya kiasili, kwa kutumia aloe vera, miarobaini pamoja na mironge. Tunachanganya, tunapata dawa kwa ajili ya kutunza mimea ili isishambuliwe na wadudu. Kujiamini, kutoa mawazo na kuchangia pamoja na wenzangu ni jinsi gani ya kufanya.
La kwanza ni kwamba sio kazi za ofisi tu ama kazi zingine tofauti zinaweza zikakupatia pesa kwa ajili ya kuanzisha biashara fulani, bali hata kilimo pia kinaweza kukusaidia ukapata fedha za mapato ambazo unaweza ukaanzisha biashara nyingine, na pia zinaweza zikakusaidia ukajikimu mwenyewe kimaisha. Nikagundua kwamba aloe vera unaweza ukatibu kideri kwa kuku.
Tulifanikiwa kuongea na mwalimu mlezi aliyekuwa akisimamia wanafunzi wakati wanafanya mradi huu, na akaeleza maoni yake ya namna ambavyo anaona mradi huu umekuwa na manufaa kwa wanafunzi.
Kwanza tuliona ni fursa ya pekee kwa upande wa shule yetu. Kwanza tulikuwa na tatizo la watoto kupungukiwa vitamin kutokana na familia ambazo wanatoka. Tukawa tumegundua kwamba kutakuwa na aina za vyakula ambavyo wanakula ambavyo haviwapi afya nzuri. Tukawa tunabuni namna ya kutengeneza klabu inayoweza kuwafundisha watoto wenyewe wajue vyanzo vya matatizo yanayowapata kiafya na matatizo yanayoikabili jamii inayotuzunguka. Na tulivyoanza kushiriki Uwezo Award tukapata nguvu zaidi ya kuonesha ushiriki wetu kwa nguvu.
Lakini tangu watoto waanze kushiriki, tulianza na wanafunzi wachache sana, kwa sababu wanafunzi wengi wanaoishi hapa mjini wanahisi kwamba kazi ambayo inaweza ikawasaidia katika maisha yao ni kazi ya kiofisi ambayo hataki achafuliwe na matope, vitu kama hivyo. Ile elimu imewafungua sana. Walianza kuzalisha mboga kwa ajili ya shule ili kutatua tatizo la kiafya, kwa sababu wanafunzi walikuwa hawapati mboga za kutosha na matunda ya kutosha shuleni, japo shule ilikuwa inatoa, lakini ilikuwa sio kila siku. Kwa hiyo wakamaliza tatizo hilo kwa kuanzisha bustani ambazo zitakuwa ni endelevu. Watoto wameshagundua kwamba katika hiyo pamakacha mazao yanayopatikana ya ziada wanaweza kuuza nje ya shule. Kwa hiyo wanajipatia kipato, na hicho kipato kimetengwa kinakuwa cha wanafunzi wenyewe au klabu yenyewe. Wanaweza wakajiwekea kiasi, wana akaunti yao, wanahifadhi zile pesa zao. Kwa hiyo wanajifunza kwamba kumbe hata kama ukiwa ni mwanafunzi unaweza ukaendelea kupata mapato ambayo wakati mwingine huwezi kumsumbua mzazi.
Hili ndilo wazo la kiubunifu lililowapa ushindi wanafunzi wa sekondari ya St. Augustine.